Ali Shabani Kamwe anasema kwamba wanaenda kwenye mchezo wa dabi ya Kariakoo Jumamosi wakiangalia Simba kama timu tishio.
Ibwani, kwao Simba ni timu tishio.
Wanaamini kwamba Simba bado yupo kwenye mbio za ubingwa.
Ndio.
Na kama hiyo ohehahe ambayo inazungumzwa kwamba Simba yupo ungaunga mwana kama ambavyo Brown unaamini, basi wao wataenda kuiona uwanjani kwenye dimba la Mkapa. Je, ni kweli ungaunga mwana? Lakini wanaenda kwenye hiyo mechi wakiwapa heshima zote Simba.
Mheshimu sana mtu ambaye anaamini Simba haiko vizuri sasa hivi. Mheshimu sana kwa sababu yeye ana fakti nyingi kuliko mtu ambaye anaamini Simba iko vizuri. Anaweza akakuletea fakti ilipigwa 5, si ndio? Fakti hiyo tena ni kubwa ambayo inaweza kabeba vitu vyote, na ndio maana wale ambao wanakwenda kwenye mchezo wa dabi wakiamini Simba haiko vizuri wana hoja zaidi kuliko wanaoamini Simba inaenda dabi ikiwa iko vizuri. Niamini.
Alafu kuna wale ambao waga wanakuja kwa mbali wanasema kwamba dabi haina mwenyewe.
Hao hawaujui mpira. Mpira haudanganyi. Mpira haudanganyi.
Unahisi
Ukienda ungaunga unaleta habari ya dabi, sijui huyu akiwaga vizuri ndo anafungwa. Wewe, hayo mambo ya zamani hayo, usilete mambo ya 80.
sasa watu ndo yani kwenye eneo la dabi wanasema kwamba uchezaji wa dabi ni kitu tofauti kabisa kwenye dabi. Yani wanakwambia kwamba yawezekana ukaonaona kwa mfano, siona kwa mfano ile mechi ambayo Kibu Denis aenda kamani ambayo Simba alishinda goli 2.
Nakumbuka.
Ile si mechi ambayo ni Pepa Yanga alikuwa anaenda kama tayari biashara imeisha. Sasa watu wanaanza kureview, unakumbuka ile nyingine ilikuwa sijui mechi gani mnyama kaenda mapumziko kala chuma tatu karudi kapiga comeback. Kwa hiyo watu wanaanza kutetea hoja kwamba dabi haina mwenyewe.
Mwenyewe. Hayo ni mambo ya zamani.
Kwa hiyo
Yaani usilete mambo ya zamani. Sasa hivi mpira unaonekana, aliye vizuri ndiye atashinda tu. Yaani mpira hauna janja janja.
Ah, dabi haina mwenyewe bwana.
Wewe nana wewe. Na hawa ndio wale ambao huwa wanabebwa na machela uwanjani. Kwa sababu waliamini haina mwenyewe. Ina mwenyewe. Wewe mwenzio anaenda yuko full mkoko. Wewe unasema haina mwenyewe kivipi?
Kwa hiyo unavyoelekea kwenye mechi ya dabi mwenyewe nani?
Kwa mtu mwenye jicho la nyama ni Yanga, si ndio?
Haya, kwenye uhalisia wa dakika 90
Kwa sababu dakika 90 ni Yanga bado.
zimechezwa sasa.
Hivi leo ukimpelekea Guardiola labda kwa mfano details za Yanga na Simba hapa, alafu kamwambia kwa detail hizi nani anashinda, ataanza kusema dabi haina mwenyewe. Mbona mnaita mambo ya zamani sana hivi?
Lakini kumbuka kwamba kila game inachezwa kitofauti na approach ya tofauti. Watu wanakaa huko wana draft michoro, mwisho wa siku on paper Yanga anaenda favorite. Lakini kwenye dakika 90 mambo yanaenda.
Inaweza kuwa tofauti.
Msiamini hayo. Yaani timu mbovu itafungwa jamani. Hivi nyinyi mnanielewa mimi?
Kwa hiyo ikitokea Yanga amefungwa ni timu mbovu.
Ikitokea Yanga amefungwa, hasa Yanga atafungwa vipi jamani, wakati tunakubaliana kabisa kwamba timu kali?
Saa leo hii tunarudi kwenye usiku wa ligi ya mabingwa barani Ulaya, michezo ya mkondo wa pili.
Ndio.
Leo hii kuna watu wawili wanatangulia kwenda hatua ya nusu fainali leo hii.
Leo hii. Naam.
Na hii ni Road to Wembley. Wembley ndio sehemu ambayo itapigwa fainali ya usiku wa ligi ya mabingwa barani Ulaya msimu huu. Na miongoni mwa michezo ambayo itashuhudiwa leo hii ni FC Barcelona ana kibarua mbele ya matajiri wa Paris, klabu ya PSG. Game ya mkondo wa kwanza ilishuhudiwa Barcelona ugenini akipata ushindi wa bao 3-2.
Ndio.
Japo sasa PSG wao wanaamini kwamba bado mechi bado mbichi, wao wanaamini hivyo.
Mbichi.
Lakini sasa kinachosubiriwa ni kuona je, FC Barcelona watafanikiwa kutangulia kwenye hatua ya nusu fainali au wanetu watapiga comeback.
Yes.
Na uzuri ni kwamba hakuna goli la ugenini. Kama PSG anapata goli moja bila, mzigo unaenda dakika 120. Mara baada ya hapo ikitokea bado hii, watu wanaenda kwenye matuta.
Okay.
Shughuli nyingine ipo kwa machiziboti. Moja ya mashabiki ambao wanachafukwa ni mashabiki wa Ujerumani, mashabiki wa Borussia Dortmund.
Hatari.
Dortmund leo ana kazi mbele ya Atletico Madrid. Game ya kwanza Dortmund alipoteza bao 2-1.
Naam.
Yawezekana ukawa una mashabiki ambao ni machiziboti, machiziboli, unaenda kucheza na nani, ana nini mfukoni? Ni ngumu sana kucheza na Diego Simeone, El Cholo akiwa anaongoza.
Wewe.
Yaani vile ambavyo wanaonekana Jose Mourinho kwenye kushikilia bomba ndio ambayo kazi ipo kwa Diego Simeone El Cholo.
Hatari kabisa.
Kwa hiyo watu wanasubiri kuona je, Dortmund akina Sebastian Haller, wakina Sancho watafanikiwa ku unlock Atletico Madrid kwenye game ya leo, kwa sababu wao ndio ambao wanaanza game wakiwa na uhitaji Wa matokeo. Kwa hiyo mechi hizi mbili za leo zinawatanguliza watu kwenda hatua ya nusu fainali, na wanaoshinda mechi za leo ndio ambao wanaenda kukutana kwenye mchezo wa nusu fainali.
Oh.
Hiyo itakuwa ni majira ya saa 4 usiku.
Ndiyo.
Ligi ya soka Tanzania bara leo iko na michezo miwili kutoka Manungu Tuliani mkoani Morogoro. Leo hii wao wanasema wanacheza kibingwa au wanacheza kama mechi ya fainali. Wanacheza na KMC klabu ya Mtibwa, na wanaamini kwamba kama wana malengo ya kubaki ligi kuu wanahitaji kushinda mechi ya leo. Kama itakuwa tofauti, wanaamini kwamba daraja la kwanza NBC Championship itakuwa inawaita. Huyo ni Tobias Kifaru Ligalambwiki anaamini hivyo. Lakini saa 1 jioni Dodoma Jiji atakuwa nyumbani pale Jamhuri, anawakaribisha wanaitwa JKT Tanzania.
Kama Dodoma atacheza kama vile alivyocheza alipokuwa anamenyana na Young African, nampa nafasi.